طيب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Tunaendelea kitabu chetu ambacho ni Al-Adab, ambacho kimeandikwa na Sheikh Saleh Sindi, mmoja katika walimu wa Jamia al-Islamia, Allah mhifadhi. Na huyo mzee kwa kweli na kushaurini kuwa mnafuata mawaidha yake sana kwenye YouTube, maana ni mtu ambaye anazungumziaga makundi na anakupatia hoja, analeta mfano kama vile kundi la Ashaira, kama Ashaira wanasema hivyo, wanastadili na hii dalili na sisi tunawajibu hivi. Ndio mawazo yake kisa anavyokwenda hivyo. Kwa hiyo ukimuhitamu sana ule mzee utajikutana unakuwa kawi katika masala ya kuwaradi ahlul bid'ah. Tuko katika nukta ambayo inasema walghibatu ghibatun wa in qulta ana aqulu hadha amama, utesi ni utesi tu, kuteta ni kuteta tu. Hata kama utasema mimi ninasema hivi mbele ya mtu mwenye niko nateta, ninasema hivi mbele ya mtu mwenye niko nateta, ukuruhusu sawa. Kuna mtu nasikia nakwambia hivi, ana uko nateta, mimi siogope, hata yeye mwenyewe angekuwa ningevisema tu, sawa sawa, ila ni utesi tu. Walghibatu ghibatun wa in da'awta lilmughtab, utesi utabaki kuwa utesi hata kama utamwombea dole mwenye kuwa na mteta, sawa. Faduau la yubarri'uka min alghiba dhunnuhu ba'dhuhum hina yaqul fulanun hadahu Allahu yaf'alu kadha wa yaqulu kadha, kwamba dua haitakutakasa kutokana na utesi, kama jinsi baadhi ya watu wanadhani kwamba akisema fulani Allah muongoze, asema hivi, yani yeye anadhani kwamba lile neno Allah muongoze itaonekana kwamba vile ni mwema ndo amefanya ihsani, hatoandikiwa dhambi ya kuteta. La, itabaki tu kwa utesi vile vile, hata kama utamwombea dua. Hii ni yenye shekhe analeta. Kuna ile ambayo sisi tunatumiaga, mtu anataka kuteta, afu anasema astaghfirullah, anaanza kumsema saa fulani sasa, sawa. Kwa hiyo bado ni ghiba tu, hata useme astaghfirullah astaghfirullah, hatuteti na unaanza kuteta, bado ingaliki ni utesi tu. Yaqulu Sheikh rahimahu hafidhahullah, ihdhar min alfahsh, min alfuhshi, tahadhar. Alfuhsh inakuwa ni ubaya wa maneno, maneno machafu. Wa kullu badhi'i min alqawli, pia hivyo hivyo, maneno mabaya, maneno ya ukosefu wa adabu, matusi, wa halo majara. Sawa. Allah yubghidhu alfuhsha watafahush, hakika Allah anachukia maneno machafu na watu kutupiana maneno machafu. Sawa. Uchafu kwanza Allah haupendi, na kuzungumza pia aliyokuwa machafu pia Allah hayapendi. Ndio maana Allah anasema waqul yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale yaliyokuwa mazuri. Katika adabu ambazo zingine zinahitajika Waislamu, wallahi hichi kitabu tunachokisoma tujitahidi tuweke katika matendo yetu, yale tunayasoma tuishi maisha kama haya, ya ilmu, kama jinsi masahaba walikuwa wakisoma aya hawazidishi aya 10 mpaka wazifahamu na wazifanyie kazi. Wa kulluna na'rifu anna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab fi usuli thalatha yaqul يعلم رحمك الله أنه يجب علينا أو يجب على كل مسلم تعلم أربع مسائل: العلم وما دين الإسلام بالأدلة ومعرفة نبيه، والثانية قال العمل به، العمل بما تعلمت، والثالثة الدعوة إليه، ثم الصبر.
الدعوة
إذن لابد أن نطبق ما درسنا. Adabu nyingine ambayo shekhe anazungumzia jidal. Acha mijadala shekhe, acha mijadala. Nasikitishwaga sana kuona watu wanafanya madeba ma Facebook. Ukitazama deba zenyewe hazina vichwa wala miguu, ubishi ubishi kwenda mbele. Hii sio katika manhaji ya wema waliotutangulia. Mambo ya madeba hayahitajiki isipokuwa patakapokuwa haja ya ku Fa inna hadha mahmada wa in kunta muhiqa, kuacha madeba madeba, maubishi ubishi ni tabia njema, ni sifa njema, hata kama ulikuwa unastahiki kubishana. Kuna wakati mtu anakuprovoke Sheikh, sawa. Kuna wakati mtu anakuprovoke anataka tu mbishi, unaacha, na ukichunguza kule unaona kabla mimi kabisa ndio niko kwenye haki, lakini unaamua tu kuacha hivyo hivyo, sawa. Imekuja kwenye hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, kwamba mimi ni kiongozi au ninasimamia nyumba katikati ya pepo, yani ninachukua dhamana ya mtu atajengewa pepo, atajengewa nyumba katikati ya pepo. Mtu gani? Yule ambaye atakayeacha ubishi na jidala, hata kwamba alikuwa na kwenye haki. Sasa sote tunatarajia pepo, kumbe mijadala tuachane nayo, tuipuuze. Mimi niangalia Facebook naonaga madebaki sana pitikana, si komante kitu hata kimoja, na kiache hivyo hivyo. Kuna wakati wakina Abu Muhsin wananiambia, mbona Facebook watu wanakogoa na komante kwenye posti zako lakini hausemi kitu? Natazamaga kwanza, na kama mtu shaga chunguza, kuna wakati na komante kwenye komante na kuna wakati si komante. Juu natazamaga mara nyingi wenye kukomante ni wale wenye kutaka maubishi tu, mvutane, hakuna lolote litakalotokea. Nafikaga na viache hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo masala ya jidala miraa laisa. Waqad qalu ra'su al-mudarati tarku al-mumarah, ra'su al-mudarati tarku al-mumarah, kwamba kichwa cha mujamala, jinsi wanavyosema, kichwa cha mujamala cha kupakana mafuta cha kubembelezana, tarkul mumarah ni kuacha nini? Wajidala, kuacha ubishi. Sawa. Almumaratu maanahu almumaratu, almujadala, almunadhara, yote ni maana moja. Katika adabu nyingine shekhe anasema kathratu dhahki tumitu alqalba, cheka sana kunaua moyo. Na hakikatan panakuwaga ugonjwa wa mtu kucheka cheka kila mara, mtu anakaa anacheka, unafikiria ni mtu kwamba ndio maisha yake mtu alivyo, unajua kwamba yuko kwenye hali nzuri, na hali sio hivyo. Kucheka cheka bila kiwango, bila kipimo ni ugonjwa. Kama thabata an sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo katika adabu zingine ni watu kuto kucheka cheka hovyo. Cheka panapohitajika, Sheikh. Kwa hiyo kucheka hovyo ni tatizo, kukasirika kila wakati ni tatizo. Mtume kasema la takasirika kila wakati ni tatizo, kununa kila wakati ni tatizo. Kwa hiyo inabidi mtu uwe wasati, uwe kati kwa kati, wale ni manhaji ya wasatia. Wa aqbahu minhu, na cheko lililokuwa libaya zaidi au kibaya zaidi katika masala ya kucheka, dhahakul akharina bilkadhib, kuwachekesha watu katika vitu vya uongo. Mtu anayekaa msikitini kwa anatoa darsa, anaona watu wamezubazuba na wapiga kisa cha uongo ili tu watu wacheke tu. Wa fil hadithi anhu alayhi salatu wasalam, wailun lilladhi yuhaddithu liyudhika bihi alqauma wailun lahu wailun lahu. Adhabu kali itampata yule mwenye kuzungumza akasema uongo ili tu watu wapate kucheka katika maneno yake anayozungumza. Wailun lahu wailun lahu, ole wake ole wake, au adhabu kali itampata, adhabu kali itampata. Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i fi al-Kubra. Akasema Sheikh, min al-qabihi fi al-adab, katika mabaya miongoni mwa adabu au katika adabu zilizokuwa mbaya, ina hii adabu izingatiwe vyema. Antubdi ra'yaka fi kulli saghira, mtu kutaka kukomante kwenye kila kitu Sheikh, kila kitu unakomante, au hakuna cheki na kupitaga. Makubwa yakija unakomante, madogo yakija unakomante, hakuna chenye kinakupita. Kila kitu unataka tu na wewe uweke fikra yako, kila kitu. Sheikh, hii ni tabia mbaya. Kuna mtu ukichunguza kama Facebook Sheikh, hakuna kila posti atakomante, kila posti atakomante. Hii ni tabia mbaya. Sio kama inaeleweka Sheikh. Sisi tunasoma tu adabu, kila mtu atajihukumu mwenyewe au kila mtu atasema fulani, hatutaji majina hapa. Hii ni tabia mbaya. Yaani mtu hakuna chenye kinakupitaga Sheikh. Kila cheki kija uko nacho.
Yawe majanga makubwa umo, yawe majanga madogo umo. Hii ni tabia mbaya, Sheikh. Sawa? Wa an tasta'thira bil hadithi duna al akharin, na kuistathara ay ikhtassa au ihtabasa, tara ikhtassa ihtabasa, yani mtu kujiweka yeye mwenyewe tu, azungumze yeye mwenyewe tu bila wengine. Na kuna watu wako hivyo mkikao, Sheikh. Mkikao ni yetu ndo anaongea mpaka watu wanasikia kwamba sasa wengine nao hawataongea. Hamjaonaga watu? Sasa wengine hawataongea.
Bana kabisa.
Tabia mbovu sana. Sawa? Tunaendelea.
Naam.
Wa an tukthira alhaditha an nafsika wa mafakhirika, na mtu kuzidisha sana maongezi ya kujisifu. Unajizungumzia tu na mtu kila wakati kwa anazungumza, yani mtu yuko kwenye kikao, yuko mligalana, watu wanazungumza, ameongea maneno 20, katika maneno 20 maneno 10 kila wakati mimi hivi na hivi, anakuchezeaga wewe tu, mimi hawezi, kila kitu ni yeye, anaonyesha kama yeye ndo shujaa, yeye ndo fadhil, yani ndo wengine. Hii pia ni tabia mbaya. Sawa, kuikaa unajizungumzia tu wewe mbele za watu, mbele za watu. Au unakutana ni dai yuko msikitini, kwa anatoa mauidha, unasikia anakuambia mimi nikikufundisha kama ukuelewa hautoelewaga pangine. Ya khairi, acha watu ndo wakusifu, Sheikh. Acha watu ndo wakusifu. Sawa, ni kitu kinahitajika mtu jishushe, Sheikh. Katika tabia nyingine mbovu, atasarru'u fi nashri al-akhbari qabla tathabuti minha, kuharakia kusambaza habari kabla ya kuchunguza, kabla ya kuzichunguza hizo habari, ni ukweli ama sio ukweli. Imekuja athari moja ambayo inasema bihasabi mri'in min sharri an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosheleza mtu kupata dhambi kwa kusema kila chenye anasikia.
Ndio.
Kila chenye ukisikia uko nacho, Sheikh, haujui kwamba ni cha ukweli ama ni cha uongo. Siku ni za uongo ndio anasema fulani ndio amesema. Kwa nini hukuzichunguza kabla? Hii ni tabia mbaya sana. Wa qabla tahaqquq min jadwa nashriha, jadwa ay madarra au adha. Wa qabla tahaqquq min jadwa nashriha, kisha madhara ya kuzagaza, min jadwa nashriha, yani mtu anakimbilia kusema hajui neno lina madhara gani, insahat, hata kama itakuwa neno la ukweli, ila litizame. Unajua kuna neno moja Arabu anakwambiaga laisa kullu haqqin yuqal, sio kila haki inazungumzwa, Sheikh. Jambo lingine ni haki lakini unaikalia kimya. Kuna wazee mmoja amenitumaga nende nikamwambie ndugu yangu Abu Muhsin, wazee wakaniambia hivi, mwambie rafiki yako ipo siku atapigwa kwenye mimbar.
Allah.
Nikaenda kumwambia Abu Muhsin, na wewe nenda ukawaambie wenyewe wakipigwa. Sawa. Mimi siwezi nikachukua maneno eti niende nikamwambia wale wazee, nitakuwa nimeleta fitna na uchonganishi, ndio italeta matatizo zaidi.
Kweli kabisa.
Nikaekalia kimya. Na akaniambia nenda ukawaambie wenyewe wakipigwa. Kwa hiyo sio kila kitu cha kusema, sawa? Kusambaza habari kabla ya kuzichunguza, hata kama zitakuwa ni habari za ukweli. Safahun wa khifatun wa taishun. Safahun ni upumbavu, wa khifatun na ni upunguani, unyama, yani ni tabia za kiunyama unyama hizo, sawa. Wa taishun, ataish ay hamaqa. Kwa hiyo safahun, khifatun, taishun ni vitu ambavyo vinaingiliana maana, sawa. Tunaendelea huku chini kwenye hamishi, Sheikh anasema hivi, namba 1, sawa.
Ndio.
Namba 1, faliyatanabbah ashabu wasasu lilijtimai, wawe makini watu wa mitandao, WhatsApp, Twitter, Facebook, ametutajia vitu vitatu, akaonyesha na points za kuendelea, Instagram, Telegram na vinginevyo vyote. Wawe makini. Kwa nini Sheikh anasema wawe makini? Wasailu tawasul alijtimai, habari inasambaa sana. Fanya kitu tukiingia mgrupe mmoja ya WhatsApp tayari, kisha kwenda Sheikh, kiwe cha ukweli kiwe cha uongo inakuwa shida. Mathalan, siku zinaisha, kuna mmoja wa maduati wa Burundi walitoaga video wakuwa na mradi jamaa mmoja
Nane.
Michael eti aliwazulia uongo mashehe wa Burundi.
Ndiyo kabisa.
Baada ya siku kadhaa eti wanakuja tena kuomba msamaha. Sasa hatujui vile wenye walivitoa walikimbilia bila kufanya tathabut au tahaquq, wamekurupuka tu yani. Hili ni tatizo. Adabu tena wanasema inna bashashataka, sawa, walinaka watawadduduka liman talqa au tujalisu adabun rafi'un wa ajrun wafir.
Ruka sasa.
Tumeruka? Basi nimetokea huku chini kafika na jana.
Almizahu husn.
Yalla, katika adabu zingine almizahu hasanun, mitani ni kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatania na masahaba zake, sawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
Waliqlalu minhu ahsan, lakini kupunguza mitani ni bora zaidi. Kuna wakati mtu unataniaga usiage salamu kwambiaga mitani mingi.
Sasa
Kuna wakati mtu anakutania mpaka unaleta matatizo. Nakumbuka kuna teatri moja wa jamaa wa Tanzania walikuwa wanacheza, ilikuwa inaitwa Utani. Hii teatri shekhe ilikuwa na majanga, watu wanataniana mpaka ikafikia mmoja amekufa shekhe, wametandika kilio uani. Yule mtani wake anakuja pale pale kilioni, anaanza kusema eti mzee wa huyu jamaa amekufa kwa ngoma mbele za watu shekhe. Jamaa anatizama, baba wangu amekufa kwa ukimwi, atafanya nini? Atapigana mbele za watu? Aibu. Ila jamaa anaendelea, amekufa kwa ukimwi baba yake, na zile hela zilikuwa zinachongwa chongwa pale, jamaa kazichukua kaenda nazo. Kisha baadaye akamfuata, anataka kuweka shara, akamwambia utani, wewe si mtani wangu, ilikuwa ni utani. Huyo tena akaenda kule akamfuata mke wa mwingine akamwambia naye mume wako anapendani na sasa hivi amesimama fasi fulani. Mwanamke akatoka haraka akaenda kweli. Fika pale akatoa mwanaume wake kwa mwenyewe, akamshika mashati, ulikuwa na nani? Ikawa shari. Jamaa mwanamke akamwambia rafiki yako ameniambia ulikuwa na mtu fulani. Yaani nani? Ule rafiki akapita pale akamwita. Akamwambia, kwa hiyo utani ni hasara.
walikuwa na kupikia maana yake utani
Sawa? Utani unaleta hasara shekh. Walmizahu almunkar. Walmizahu almunkari, na utani mbaya zaidi, utani usiopendwa, utani wenye kuchukiliwa. Ikha'il insani biza'mi mudaabatihi, kuficha kitu cha mtu kwa kudai tu kuwa unamtania. Inakuwaga hiyo vitu shekh, kuficha kitu kwa kudai tu kuwa unamtania. Allah atusamehe. Ili nilifanyaga juzi, ila Allah atusamehe. Kuja nacho pale nyumbani akakiacha uani, maza akakichukua akakiingiza ndani. Yesu anauliza penye kiko, nikamwambia, nikamfinyia maza jicho afu nikamwambia Yesu atujui penye kiko. Allah atusamehe.
Amin.
Kwa hiyo hili ni tatizo, huyu ni utani mbaya, kuficha kitu eti uko unamtania mwenzako, tena unakificha kuna utafa anapita hata siku mbili ndio unamletea tena, kwani nimekificha nione penye nione kitu utakavyokuwa.
Ndio react.
Sheikh, haujui mtu yuko katika hali gani.
Ni kweli.
Hili ni tatizo. Wa hadha yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa huwa khadhlan. Khadhlan ay hazin. Na hili linafanya baadhi na utaona mtu yuko na huzuni, mtu amechukia, mtu yuko na hasira, afu unamfichia kitu chake, Sheikh anakuweka ngumi ndugu yangu. Inakuwa dosi yako naambia nilikuwa niko namtania afu naona anakuja ananipiga. Wewe unamtania hujui yuko kwenye hali gani Sheikh. Kuna watu washagashishwa na maisha Sheikh. Wayafulu an annahu qad waqa fi ithmi. Watu tunasahau kwamba vile ni dhambi. Kitu cha mtu eti uko unamtania, hii ni dhambi. Unapata dhambi kufanya hicho kitu. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam la ya'khudhu ahadukum mata'a sahibihi la la'iba wala jadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daliko na shadda wala
Yes.
asichukui yoyote kitu cha mwenzake, sawa iwe kwenye mchezo, yani kwenye utani, au iwe kwenye uhakika wa mambo, uhalisia wa mambo, kwenye userie. Aljadda bimaana serious. Wa idha akhadha ahadukum 'asi faliyaruddahu ilayhi, na atakapochukua mmoja wenu fimbo ya mwenzake aimrudishie. Yani ukaficha tu fimbo, irudishe shekh, irudishe. Umeshaficha kitu cha mtu afu na mtu huyo anakuja na kuwekea mikono, haya bahatisha kiko wapi shekh? She mtu yuko zake na hasira kwa anamletea urofa kikupi.
Akichukua hapa hamna, kumbe na hapa hamna, baadaye mnashikana mashati.
Mm.
Sawa, hadithi amepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na Imam Abu Daud. Kisha Sheikh akaendelea kusema inna bashashataka walinaka watawaddudaka liman talqa au tujalis adabun wafir, kuonesha uso wa bashasha, uso wa furaha na kwa mwenzako, yani kuonesha uso wako wa furaha, upole wako na mapenzi yako kwa yule mwenye unakutanana naye au mwenye unaikaa naye, adabun rafi'un, ni adabu wa ajrun wafirun, na ni ujira mkubwa. Sio unakutana na ndugu yako Sheikh, unakutana bwana Abu Hamid, unakutanana na Abu Junaid, Sheikh unamsalimia kabla utaki, Sheikh umemkunjia uso mpaka mwenzako anakuuliza tuna bifu?
Kuna tatizo gani?
Tuna tatizo mimi na wewe, nimekuuia mtu. Sio hivyo Sheikh. Watu ni wenye ewa kufurahiana Sheikh.
Karibia chumba.
Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kuonesha tu tabasamu kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo watu sadaka misikitini au sadaka za hela basi
Inatosheleza hivyo.
ndio mtaelewa kwa nini mashehe hawatoagi sadaka msikitini. Wana dalili nyingi sana. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi. Kuna mtu anasema kwamba mbona mashehe mtoaji sadaka? Takupiga dalili nyingi shekhe.
Ziko nyingi sana.
Waqala alayhi salatu wasalam la tahqiranna min al-ma walau an talqa akhaka biwajhin talaqin, usizarau katika wema kitu chochote hata kiwe kidogo, hata ukutanane basi na ndugu yako kwa uso wa bashasha, usikizarau. Huyo sasa mimi kumfurahia yule Karim Sheikh ni faida iliyokuwa kubwa sana. Hadithi imepokea Imam Muslim. Tunaendelea.
Naam.
Ndio maana Sheikh akatunukulia kauli ya mshairi aliposema abunayya, hii ni harfu nida, ewe. Hamza ni katika hurufi nida, herufi za kuita. Abunayya innal birra shay'un hayyin, ewe mwanangu, hakika wema ni kitu chepesi sana, ni kitu kidogo sana. Yaani bimaana nakusudia wema ni kitu kirahisi sana kuweza kukipata. Kwa njia zipi? Wajhun taliqun wa kalamun layyinun, uso wa bashasha na maneno mepesi, maneno ya upole kwa ndugu zako ni sadaka, ni katika wema, kama jinsi Allah alivyosema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min ba'uha adha wallahu ghaniyun halim, kwamba kauli njema na ya msamaha, kuombeana msamaha, kusameheana ni bora kuliko sadaka yenye inafuatiana maneno.
Mm. Wamaghfiratun.
Unakutana mtu anatoa sadaka msikitini afu unasikia hata kama tunatoa hizi zinaenda kuliwa tu. Hii sadaka yako unaishindikiza maneno. Maneno tena mabovu Sheikh, unaharibu sadaka yako. Wallahu hali wallahu ghaniyun halim. Allah tajiri pia ni mpole. Qila li ba'dihim, wema waliotangulia mmoja wao wameulizana, innaka talqa an-nasa kullahum bilbishri, wewe kila mtu unakutanana naye kwa uso wa furaha. Kutanana na mtu unamfurahia, ukikutana na mtu unamfurahia, lakini sio ndio kumfurahia mtu wa bid'a Sheikh. Usikae mbele ya mtu wa bid'a unakuwa unamuonyesha sura ya furaha furaha, la, muonyeshe sura ya kazi Sheikh. Kia kwa hiyo kwenda kinyume na sunna. Faqala, yule mwanachuoni akasema, daf'u dhaghinatin bi aisari mu'natin, ondoa ugomvi kwa almu'na, maana yake matumizi, ration yani. Ondoa ugomvi pesi tu. Wewe mtu lake kutabasamia, kisha akakutabasamia Sheikh, hata kama uko unamchukia utampenda tu, si ndio hivyo? Mtu unamkwepa kina na kutafuta tu, hautaki kumjali, anakuja anakaa hapo karibu yako Sheikh. Hautaki kumsemesha na kusemesha kwa nguvu, ipo siku tu utamsemesha.
Kwambia na laki huyo lakini.
Eta wewe tu mwenyewe.
Kwambia na laki huyo.
Mwambia na lake ametumwa huyu.
Laki.
Waktisabu ikhwanin bi aisari mabdhul, na kuuchuma kuukokota undugu kwa vitu vyepesi sana tu vyenye kutoa. Mabdhulun chenye kutolewa, inatoka katika fi'lu badhala.
Mm.
Ndio maana natambiaga huwa Juhudi. Tunaenda adabu nyingine.
Mm.
Inna lilkabiri haqquhu, inna lilkabiri haqqahu fil mumashah wal mujalasa wal muhadatha. Mkubwa, mtu mkubwa ana haki zake. Kuna haki unapotembea na mtu mkubwa, unaposha umpatie wakati wa kutembea. Unapokaa na mtu mkubwa kuna haki inabidi uzitekeleze. Unapozungumza na mtu mkubwa kuna haki inabidi uzitekeleze wakati wa kuzungumza naye. Bali insanu ala nafsihi basira. Hapa kila mtu atafika na jihukumu, vipi, niko katika watu wa adabu au niko katika watu wakosefu wa adabu? Tunaenda hapa, kila mtu atajihukumu. Hawa hata Yesu ajipigie mfano, mimi na yeye, hizi adabu zinatekelezwa ama nakuwaga na zihali? Tunakwenda. Shekhe anatufasiria mama na al-kabir, mtu mkubwa maana yake nini? Al-kabir huwa al-kabiru fi ilmihi wa in kana saghira. Maana ya kwanza ya neno mtu mkubwa ni mtu mwenye elimu kubwa, hata kama atakuwa ni mwenye miaka midogo.
Allah Akbar.
Maadamu mtu usimdharau tu jina unamshinda miaka, maadamu iko na ilmu, shekhe, ihtarimuhu, muheshimu, muheshimu kabisa. Sawa.
Mm.
Wa huwa aidan ma alkabiru fi sinnihi, ni mtu ambaye ni mkubwa kimiaka, wa in lam yakun min ahli alilm, hata kama haimo katika watu wa elimu. Kwa hiyo mtu amekusha kushinda miaka, shekhe, usimtukane, usimwite mjinga, usimwite pumbafu, mpe heshima ya ile miaka yake basi. Mpe tu heshima ya miaka yake. Maadamu anakushinda miaka, ona kwamba vile yangu. Sawa?
Ah.
Umpe hiyo heshima yake. Hata kama wewe unamshinda ilmu, yeye akuheshimu kwenye ilmu yako na wewe pia muheshimu kwenye umri wake.
Mm.
Ndio maana akasema shekhe, fa'ati al-kabira haqqahu min al-ihtirami wa taqdir. Mtu mkubwa mpatie haki yake na kumpatia cheo chake. Fastami' ilayhi biinsat, msikilize mtu anayekushinda ukubwa kwa kukaa kimya. Sio mtu mkubwa anazungumza, shekhe hajatua, umeshaingiza neno lingine. Pako kauli ambayo tunazoeaga sana, mtu akitaka kukatikiza maneno anasema kwambia msalie mtume kwanza, msalie mtume, msalie mtume shekhe. La, ma hadha ya akhi. Nataka kupatia tu dhambi bure, ushakuwa zako na hasira uko unaongea msalie mtume, afu kama uko msalie iwe tatizo. Sawa.
Naam.
Watalattaf fi khitabihi, na uwe na upole katika mkubwa. Sawa, wewe ni mwenye anakushinda ilmu, mzungumzishe kwa upole hata kama ni mdogo kwako shekhe. Sawa, wewe mwenye anakushinda miaka, zungumza naye kwa utaratibu. Wabda bihi fil ikram, yule mkubwa kwako shekhe mwanzie katika takrima. Sawa?
Naam.
Mfano umefika fasi shekhe, kuna mtu ambaye ni mkubwa kiilmu lakini miaka ni mdogo shekhe, alafu ndio unataka kukirimu watu, mwanzie mwenye ilmu. Allah anasema aje katika suratul Mujadala? Ni suratul Mujadala.
يرفع الله يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Naam. Amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah amekusha inua kwanza wasomi, alishawainua daraja. Kwa nini sasa wewe uende, yani hautaki kuinua daraja ule msomi? Kwanza umeshamvulia heshima ule msomi, alafu pili aya ya Allah hujaifanyia kazi. Sawa Sheikh. Kumbe wasomi tuwaheshimu wasomi. Tunaposema wasomi tuwaheshimu, hichi kitu kieleweke. Laisa alulamau almubtadi'a, sio wanazuoni wa bid'a. Nakuja katika athari wema waliotangulia na kuambia man waqara sahiba bid'atin faqad a'anahu ala hadami alislam, atakaye mheshimu mtu wa bid'a basi atakuwa amemsaidia mtu wa bid'a ni dhalili. Sawa.
Naam.
Fa'anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala man lam yarham saghirana wa yajilla kabirana falaysa minna. Naam, yule ambaye dogo kwetu sisi na hawatukuzi hawaheshimu wakubwa kwetu, falaisa minna, huyo hayuko pamoja na sisi. Ai laisa ala manhaji nabii sallallahu alaihi wasallam au ala manhaji nubuwa, huyo anakuwa hayuko katika sisi wala hayuko pamoja na mtume. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari kwenye al-Adab al-Mufrad. Qala laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, hayuko pamoja na sisi yule ambaye hahurumii wadogo zetu na wala hawaheshimu wakubwa zetu. Shehe, kuna mtu ni mkosefu wa adabu mpaka anamwambia baba yake, ungechelewa hata mimi ningekuzaa. Kuna watu wako hivyo shehe.
Sawa. Anamwambia baba yake, ungichelewa tu kidogo mzee, mimi ningekuleta duniani. Allahu musta'an. Allah tuweke mbali na ukosefu wa adabu. Hii ameipokea Imam Tirmidhi. Waqala, akasema pia, inna min ijlali llahi ta'ala ikramu bah almuslim, hakika katika kumtukuza Allah, kumheshimu Allah ni kumkirimu mwenye mvi Muislamu. Maana yake nini? Mzee, mtu mkubwa, mpe heshima yake Sheikh, mpe heshima yake. Kuna mtu anamuona mzee Sheikh, mzee amesimama huko sehemu, kijana amekaa, mzee amesimama, wala hata hatetereki Sheikh, hatoki mkiti kijana, hasimami Sheikh, mzee anabaki hapo mpaka kinaeleweka.
Ni mabisi ndo kabisa nimewahi mimi.
Wallahi sisi wote tuna haki ya kukaa, sio hivyo? Hadithi amepokea Abu Daud. Qala Kaisan, huyu ni katika matabi'in, Taus ibn Kaisan at-tabi'i al-jalil alayhi rahmatullahi wa alayna, inna min as-sunnati an yuwaqqara arba, katika sunna watu wa aina nne waheshimiwe. Mtu wa kwanza aheshimiwe, al-alim. Nilikuwa nasikiliza nadwa ilifanyika Kutreza, ile nadwa ambayo imeitwa adabu za khilafu. Mwenyewe alimpatia azungumzie sababu za ikhtilafu, akazungumza maneno eti sijui mwenye akisema fulani eti fulani sio msomi, huyo ndio mjinga msomi, maneno ya maajabu, shakiza kitoto huyo hafai hata kusikilizwa. Ila ingilikuwa ni sisi tunasema kama maneno tungeambiwa ukosefu wa adabu. Allah tufikishe kwa usalama. Mtu wa kwanza anapaswa apewe heshima al-alimu. Na tunaposema alimu mbani, yule msomi ambaye anaelea watu katika maadili ya kitabu wa sunna. Aliposema Mtume alayhi salatu, al-ulama warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa manabii, ni wanazuoni wako katika sunna, sio wanazuoni wa bid'a. Wa dhu shayba, na mwenye mvi, bi maana mzee pia aheshimiwe. Wa sultan, na kiongozi ala, walwalid, na mzazi. Hawa watu wanne ukiwapatia heshima huko katika sunna. Wa inna min aljafai an yad'u ar-rajulu abahu bismihi, katika ukosefu wa adabu ni mtu kumuita baba yake katika jina. Kabla unakutana pale mzee wake
La ilaha illallah.
anaambia Bwana Shabani, ya bwana, kuna watu wanaitanaga hivyo Sheikh.
Hivyo hivyo tu basi.
Afu ukimuuliza usikia kwamba leo sisi tunaitanaga na mama yangu, ndio sisi tunaitanaga na baba yangu.
Wallahi. Wapo kabisa nafahamu na mimi.
Wale wapo watu wako hivyo Sheikh. Subhanallah. Ama yanapatikana kwenye Jami' Ma'mar ibn Rashid. Al-adab al-hirsu ala musawati al-qarin fi al-majlis. Miongoni mwa zingine adabu zilizokuwa nzuri, mtu kuharakia kufanya usawa al-qarin wa rafiki wawili fi al-majlis, katika kikao, sehemu ya kukaa, warafiki wawili wawekee usipindi upande mmoja ukamili upande mmoja, kwa uadilifu. Sawa?
Naam.
Ndio maana akasema mshairi, wa idha jalasta wa kana mithluka qa'ima famin almuru'ati an taquma wa in aba. Wa idha jalasta wa kana mithluka qa'ima, na pakawa mtu mwenye mko naye sawa amesimama, famin almuru'ati an taquma wa in aba. Katika adabu almuru'a ni tabia njema, husnul khuluq. Katika tabia njema au katika neno lingine tunasema utu, shakhsia, personality. Katika utu wa mtu ni wewe kusimama umpishe yule mwenzako aikae, wa in aba, hata kama atakataa. Sawa Sheikh, hata kama atakataa, wewe simama tu. Ambie mimi sikai mpaka wewe ikae. Nani atafanya hicho kitu Sheikh? Mimi na Bwana Zakaria tuko sawa, generation moja, alafu eti mimi tu nisimame yeye haikai. Ha, mustahil. Wa idha takata wa kana mithluka jalisa, na utakapokuwa umesegamia kitu na ilhali mwenzako ameikaa, sawa, famina almurua an tuzila almuttaka, katika tabia njema toa kile chenye uko na sawa sawa.
La la.
Sio inaeleweka?
Ndiyo.
Sawa.
Mbona unaumwa labda hivyo.
Ishakuwa ni dharura, unaumwa, kama unaumwa khair. Sawa Sheikh. Wa idha rakibta wa kana mithluka mashia, umepanda kisha mwenzako yuko anatembea kwa mguu, famina almuru'ati an masha, katika tabia njema tembea kama kisa anavyotembea.
Kuna watu wako hivyo, mtu yuko mkinga, kinga hizi za Fuji.
Ah.
Yuko anaenda tu taratibu, kisha na mwenzake kwa anaenda anatembea kwa mguu, kwa anaenda wanaongea.
Iko tembea. Ah, kweli kabisa.
Ya akhi, maha teremka moto mwende mnatembea kwa mguu.
Kweli.
Hadha min almurua. Ndio tabia njema hizi. Hapo kila mtu sasa atajihukumu kama ndivyo. Tunaendelea eh?
La
Wengine wataleta fentaja atakwambia unauma. Haya, tutafika. Tunaendelea Sheikh.
نقول فمن المروءة أن مشيت.
An mashaita.
نعم.
Kisha Sheikh anasema zingine, iyaka an talqa akhaka au tujalisahu illa wa anta fi ahsani halatin wa ajmal hulla. Jitahadhari kukutana na ndugu yako au kukaa na ndugu yako, isipokuwa ukutane naye au ikae naye ilhali uko kwenye hali, uko kwenye mavazi mazuri. Alhulla ni mavazi, sawa. Ni maana unajua kwamba vile, yani haya maneno Sheikh anatufundisha watu tu wasafi. Utakapopita barabarani jua tu kwamba vile nitakutana na ndugu yangu, lazima mimi nikutanane na ndugu yangu niko kwenye hali nzuri. Nywele zimechakaa, mwingine ndevu zimejikunja kunja, ukimtazama miguu amejawa na vumbi, ukitazama nguo kanzu nyeupe imeshakuwa nyeusi. La, hii sio katika almurua. Kumbe jitahidi kwamba toka nyumbani unajua nitakutanana na wenzangu, acha nijiandae. Bismi thaghr, moja katika aina ya manguo. Yaani mtu uvae nguo lako lizuri, shekh, unajua kwamba mimi nitakutanana na wenzangu, lazima nipendeze. Nadhifa, nguo yako iwe safi, sawa. Tunaendelea. Tayyiba raiha, tena nguo yenye rehe iliyokuwa nzuri, sawa. Kama kuna manukato weka manukato. Unajua kuna kitu ambacho kishaga kufa, kuna suna ishaga kufa shekh. Hii suna inabidi tuihuishe, almuanaqa. Almuanaqa ni watu kuyambiana wakati wanapokutana, sawa. Watu wanapokutana wanakuwa kabla ni anapeana yambia kufa. Sasa unakutana na mwenzako shekhe, anakupa yambi shekhe, unanuka jasho shekhe.
La ilaha illallah.
Mtu anakuwa anakukwepa shekhe. Unaingia msikitini kusali na mtu shekhe, unakuwa siwezi nikasali karibu ya fulani, tatizo shekhe. Kumbe tupendeze. Husna alhindam. Alhindam maana yake tanzim almalabis, sawa shekhe, kupanga mavazi. Inabidi mtu unavaa mavazi ambayo umepangilia, kila mtu anasema kweli yule jamaa anajua kupanga style. Kama vile siku moja tumeingia msikitini kusali Ijumaa, shekhe mmoja ametuhutubia baada ya khutba, jinsi alivyokuwa amevaa, jamaa mmoja akamchana akamwambia, shekhe unaona kilemba cheupe, joo la shokola, yani alipanga panga shekhe.
Arc-en-ciel.
Sawa. Kwa hiyo inakubidi shekhe, pangilia mavazi, weka vitu vyenye vinaendana, weka vitu vyenye vinaendana.
Allahu akbar.
Sio mtu umevaa kilemba cheupe, umevaa kanzu ya rouge, afu unavaa sandali za noir.
Allahu akbar.
Ajabu shekhe, maha. Weka panga style, ukipita kila mtu anasema anajua kupanga style. Sawa? Ndio maana shekhe anatuambia mutanasikh athiyab. Atanasuq, atansiq maana yake ni kuingiliana. Hiki kitu kiko na relation na hiki, tansiq, kutana. Mathalan kabla tuseme kwamba vile Suratul Fatiha na Suratul Baqara pako tansiq, kuna alaka fulani yenye ipo.
Kumechisha.
Ukitazama ndani ya Suratul Fatiha tunaomba hidayah, ile hidayah tutaipata wapi? Tunakuja kusema kule ndani ya Suratul Baqara hudan lilmuttaqin. Tunaona penye hidayah inakuja, ni pako tansiq. Kwambia sura jinsi zilivyopanga panakuaga at-tansiq baina al-aya, baina al-ayat au al-aya. Aya kwa aya panakuaga relation fulani. Unaweza ukasoma aya ya juu, aya ya chini yake unakutana pako relation fulani. Kwa hiyo at-tansiq ni kukutana, kuingiliana. Ndio maana nakwambia ni mtu ambaye anajua kupangilia mavazi yanaingiliana. Yaani mtu anakutizama hapo leo hujamvuruga. Sio mtu unapiga mfano kabla unakutana labda mtu amevaa zake koti, suruali ya chini ya noire, shati anavaa la rouge, kisha ili koti la juu anavaa la white au la bleu, kisha kiatu chake kinakuwa cha vert.
La bleu.
Havikutani nafasi hata moja. Kwa hiyo kuna rangi zenye zinaendana. Sawa? Japo hata sio rangi moja complete, lakini unakutana labda aka karangi kanaingiliana na haka, ndio tansiq. Kuingiliana yani. Fa inna Allaha yuhibbu an-nadhafata wal jamal. Allah anapenda usafi na uzuri. Wa yubghidu tafahush.
Na Allah anachukia uchafu na mtu kujishika kiuchafu uchafu. Sawa Sheikh.
Naam.
Tunaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni katika adabu ambazo tunamaliza kuona, Allah zitakazofuatia.
Naam.
Hadha billahi tawfiq.